Wallahi jambo la kuachana hasa katika nchi za Kiarabu na jamii ya kipwani, jambo la kuachana ni jambo yani dhahira hii ni ya wazi. Huko Uarabuni ukenda Arabuni yoyote, yani talaka zimekuwa ni nyingi sana, kiasi wanaozuoni wanatoa mihadhara, wanaandika vitabu. Hizo kesi asilimia zaidi ya 50 ya kesi kwenye mahakama za makadhi ni za wanawake, mume na mke. Nenda hapo Mombasa, kama wewe una mafungamano na watu wa kule, tizama watu wanavyoachana. Leo kaachwa, kaolewa mume yuko Saudia katuma talaka, kaolewa mume hivi, kaolewa hivi. Tutazitaja sababu nyingi ambazo ukizitazama ndio zimepelekea hizo, lakini kwa ujumla jambo la talaka halipendezi. Ili tuishi katika furaha, watoto wetu, wake zetu, wale wenye waume, wanawake, jambo hili tutahitajia kulidhibiti, na sababu kubwa ni dini. Tumevurugwa na umagharibi, si hapa tu, tumevurugwa na umagharibi kwa kiasi kikubwa. Umagharibi umeingia kila sehemu, ukaharibu dini za watu, imani za watu, misingi ya dini ikabomolewa. Unaona watu wanaishi katika wahaka. Sababu ya pili ni suu al-khuluq, tabia mbaya. Imma sawa sawa tabia hizo ziwe ni kwa mwanamke au kwa mwanamume au wote wawili. Tabia mbaya zimepelekea ndoa nyingi kuvunjika, kukosa akhlaq. Jana tulizungumza hapa maneno ya al-Imam Ibn al-Qayyim kabla ya sala ya al-Isha. Asli ya tabia mbaya zote, al-asl au aslu al-akhlaqi al-madhmuma kulliha, asli ya tabia mbaya zote ni al-kibru wa madha wal-mahana wad-danaa wa sigharu nafsi. Wewe ulikuwepo, mbona useme kwa Kiarabu hujui sasa, kwa Kiswahili wajua. Kibri, inawezekana mwanaume ana kibri. Kibri kinazalisha ujbu, kinazalisha kujiona, kumdharau mwenzio, ima mwanamke akamdharau mwanamume au mwanaume akamdharau mwanamke ndani ya nyumba. Kujiona wewe wastahiki sana, kuona kama vile yule mwenzio sio type yako. Kibri kinaleta tabia mbaya nyingi, jana tuliziorodhesha nyingi kabisa. Na almahana wadanaa ni mtu kuridhika na mazingira dhalili, akajidhalilisha, akajiweka katika hali duni ya udhalili. Hili jambo lapelekea baadhi ya tabia kama uongo. Mtu aweza kusema uongo kwa sababu amekosa ulul himma, kazungumza uongo. Anaweza kuchukua mali ya mume bila ya kumwambia mume kwa sababu ya ile addanaa wal mahana. Hii sababu yake sio kibri, ni addanaa wal mahana. Kwa nini mume ameweka hela zake mwanamke? Kuna mimi nishaletewa kesi, sisi kama daktari wakati kesi nyingi, yani mwanamke kaiba hela za mwanamume. Kesi mbili nazijua. Mwanaume anakuja, mke wangu kaniibia hela kadhaa, na hivi mimi nimefanya maamuzi nimpeleke polisi. Wasemaje ustadh? Yani maamuzi ya mume ampeleke mke polisi. La ilaha illa Allah. Manake aishi na mkora, aishi na kijambazi, kijambazi cha kike. Kwa mtu namna ile staili aloishi nayo atakampeleke mkewe polisi. Hii ni almahana wadana.
Ni mwanamke tu kujiingiza katika udhalili. Kwa nini umuibie mume wako? Kwa nini humuombi? Ndio ulul himma. Wewe ni mke kwa mume. Mume wangu mimi nina dhiki hii, nisaidie kadha wa kadha. Hii ni ulul himma. Nafsi, kuipa nafasi yake nafsi. Usiidhalilishe nafsi yako ukaona bora niibe au ukazungumza uongo. Kwa nini uzungumze uongo kwa mumeo? Mimi wajua mama kule kalazwa akashapelekwa Muhimbili, uwe mwanamke atakaela. Mume azunguka apiga simu kwa shemegi yake, bwana eti mama aumwa. Ah, mama tuko naye hapa hivi tutazungumza. Ah, sawa. Basi kama nilipata taarifa, mwingine amstiri mkewe. Wengine hata tuzoeza kustiri, ah, huyu dada yako bwana huyu. Eti anambia mama aumwa kashapelekwa Muhimbili. Danaa wal mahana. Kwa nini mwanamke? Kwa nini usizungumze ukweli kama una shida ya hela? Kwa ile nafsi kuidhalilisha na kuifanya nyonge na kujidunisha imempelekea aseme uongo maskini. Kwa tabia mbaya sababu zake tumesema kuu ni ngapi? Nne: kibri, almahana, wadanaa wa sigharu an-nafs. Tabia mbaya baina ya pande mbili ni sababu ya ndoa nyingi kuvunjika, na hii ni miongoni mwa sababu ambazo zimeenea katika mji. Watu wana tabia mbaya katika majumba yao. Tabia mbaya ziko nyingi, ubakhili katika tabia mbaya, hirs ala almali, mtu hawezi kuhudumikia mkewe. Hela anazo lakini hawezi kutoa hela, tatoa kula tu. Kuna watu wanaona wao nkula tu, kisha acha 15,000 ya kula basi. Hela anayo, inawezekana huna nafasi, hela unayo. Ule ubakhili ni tabia mbaya, na sababu yake ni sigharu nafsi wadanaa wal maana. Kwa nini Allah amekupa usitumie na familia yako? Hata hela ukazitumia wapi? Kaburini hakuna matumizi ya hela. Hela matumizi yake ni hapa duniani. Na wewe wataka ukatumie na nani kama sio mkeo na watoto wako? Nani mwingine? Sababu hawa wana uwajibu wa mwanzo kuliko babako na mamako. Mtu ana wajibu wa kuwatumikia wazee wake, au nafaka ya wajibu kwa wazee wake, kama wazee wake hali yao ngumu. Ni kama wazee wajimudu, wewe huna wajibu wa kuwatumikia wazee wako, kuwahudumikia, kuwapa kula. Leo atakuwa uhudumikie mkeo na watoto wako. Ikiwa baba yako mama yako hana uwezo, naam, dini inasema ni wajibu nao kuwapa nafaka. Sasa wewe wataka ukale na nani? Lakini kuna mtu hali na familia yake, ala na marafiki zake, au ana mwanamke. Sasa hivi hilo ndio jambo lipo, mwanamke ana kazi ya kuonga, watu wahonga tu, kwa sababu huku wajua utoe usitoe ni mkeo tu, ukimtaka wampata. Kule ili umpate ni ile hongo. Kwa ukibembelezwa kule kuna kitu chatakiwa huko kwenye haramu, waona hapa nitoe nitengeneze mazingira na mimi nikihitaji ile haramu nipate. Hizi tabia hizi zimeharibu nyumba sana. Kwa tabia mbaya na ziko nyingi, hatuwezi kuziorodhesha kwa ujumla wake, lakini ziko nyingi sana. Hususan baadhi ya wanawake pia wana tabia za kibri, kujinyanyua mbele ya wanaume, kuzungumza kwa sauti ya juu kwa mumewe, kumfedhehesha mumewe, akamfedhehesha mumewe mbele ya watoto au mbele ya ndugu zake. Na kuna aina fulani ya wanawake si tunaiona, sema tunaishi katika jamii, alafu fi saraha raha, fi saraha raha. Kuna aina ya wanawake wale waume walio wao wanawake wenyewe wanaiona joto ya jini. Kuna aina ya wanawake yani wao walivyo, yani mwanaume kazi yake pia vile akimsikiliza mke pia inama kwenye sikio, wasema wasema, yani mwanamke ile kunyanyua sauti kuongea na mume akasikia vizuri pia hawezi. Kwa mwanamume tu wasema zakuta mwanaume kaebesha mtoto wa mgongoni na wa hapa, na ile handbag ya mke pia kaivaa yeye. Mwanamke ana simu wa chat.
Hamjaona wanawake hao? Niitaje hiyo jamii au nitakuwa manza? Sitaji. Yaani wako aina wanawake, ukioa jipange. Yeye hawezi kufua, hawezi kupika, ataka piko tu, nataka hina za Omani, hina za wapi, kwa hina isitoke kwenye vidole. Yaani wewe ukioa ujipange, kila kitu hawezi. Na mwanamke yuko juu ya mwanamume. Yaani mwanamke atakawe juu ya mwanaume. Tabia mbaya ambayo zimepelekea ndio hiyo jamii niliyoambia kama ya Kiarabu. Mimi nimemuuliza Mwarabu khalis Saudi Arabia, kwa nini wewe marika haya hujaoa? Akanipa, anambia ili mimi mahari nioe hapa, yeye anaishi Riyadh, hii jamii yetu ni lazima niwe na kiasi cha riali alonitajia ni milioni 60 ya Kitanzania. Anaambia lile gauni fustani ya kuvaa mwanamke ni milioni 12. Kuna seti ya dhahabu lazima yote uitoe kwenye jamii hiyo, lazima mwanamke lazima umuoe kwa seti ya dhahabu. Aniambia haya Aba Khawla, wana satazawaja, lakini anaambia ukimuoa haja hazishi. Naambia talaka hapa ni nyingi sana. Kila siku ataka hichi, kila siku ataka hichi, kila siku ataka hichi, kila siku ataka hichi, hichi hawezi. Ndio unaona wafanyakazi wanakwenda wengi sana, hawezi chochote mwanamke, hawezi kupika, hawezi hivi. Mashine ya kufulia pia ipo, kizile nguo kusichukua pia kazi juu ya kamba pia hawezi. Sasa hao wa huko na wale ambao shibuhu shibuhu wanakwenda mpaka toleo la mwisho pia wanazo hizo ukitazama. Kuna miji wewe nenda utaona wanawake wako hivi. Kila siku watu mahalati wao. Miji kama ya Mombasa, miji ya Kizanzibari Zanzibari pale mjini, yani wanamna vile wanawake walivyo, yani mwanaume kama ndo mfanyakazi ateseka, mwanaume ana mayeboyebo anasagamba, lakini mtoto ataka handbag kafanya hivi, kafanya hivi, kajivaa hivi. Na muda hata wa kuchukua msasa wa mguu kumsugua mume hana. Mtu hangaika Kariakoo, siku ukimwona mkewe namna alivyotoka, ndio huyu bwana anahangaika we. Mwanamke tu basi. Tabia mbaya, akhlaka ambazo si nzuri zimepelekea watu, ndio mwisho mtu anakwenda mbona kama jahannam hii. Mtu kajivua. Talaka kwenye jamii hizo zimekuwa nyingi sana. Nenda Mombasa, hao watu wa Mombasa wanajua talaka zilivyokuwa nyingi. Mimi nimekwenda katika mahakama ya Qadhi Ahmad Al-Masru'i, nikauliza, anaambia unaona watu wanaingia na kutoka hapa, asilimia zaidi ya 80 kesi za ndoa tu. Na mke, yani mume ukioa kama vile umejiingiza kwenye nini, huwezi kuenjoy. Hizi tabia mbaya zimepelekea watu kuachana na zimesababishwa na mambo mengi. Tabia za kimagharibi watu wamezichukua. Ile kupata mwanamke kama wale mama zetu sisi hivi, wanawake wa kileo waweza, sisi tutakuwa tuona mama zetu tumeishi sisi majumba hayana umeme, hakuna hita, hakuna jiko, hakuna oveni, hakuna microwave, hakuna chochote. Lakini saa 7 ya usiku mama ataamka anapika daku. Watu walikuwa hawali daku la maharage ya sukari. Si ndio madaku tunakula sasa hivi? Maana wanawake wakishapika futari zile futari zarudiwa. Hatusemi haramu. Lakini sisi kama wazee wetu sisi ilikuwa lazima walentee wapate mchele. Lazima yani daku. Hii siku ya pili ataona funga haiji, anasema haipandi namna akikosa wali. Kwa mama ataamka saa 7 achukua makumbi au kuni akoka. Kwa macho yetu twaona atapika chakula, baba ataamshwa, tutaamshwa na sisi tutakula.
Asubuhi mama lazima ambandikie baba maji ya kuoga. Labda itokee siku sijaona, mama ataamka atambandikia mzee maji, mzee atakwenda chooni ataoga. Hayo ni maisha ya wanawake ambao wazee wetu sisi. Leo kuna wanawake hao. Kwa nini ukiambiwa hawa watu waliishi miaka 51 hawajaachana, unashangaa nini? Chakula kile kinaandaliwa, hichi ni chakula cha mume wangu, kama anakula na watoto, lakini sehemu hii ya baba. Matandu yale yataandaliwa, matandu mama atachukua samaki amchambua miba yote, alafu amsagasaga na yale matandu, mahaba yale, hii haya ya baba. Kwa nini mzee asinjoi? Nyingine hata mwajua leo mwapikiwa wali na rice cooker, haina hata mahaba. Enda tu. Yaani maisha tunaoishi sisi, wallahi mimi mzee wangu siku moja ananiambia, nyinyi hamna kula hamna mapenzi, mmekosa vitu hivi. Mmekosa kula na mapenzi. Kwa mhangaika sana. Wallahi Allah mrehemu mzee wangu. Mmekosa kula, mmekosa mapenzi. Mwenda tu. Kwa hiyo watu kama watarekebisha tabia zao, watafahamu ile maana ya kwamba mimi ni mke kwa mume wangu, akhlaqi zikawa nzuri katika majumba, basi jambo hili litapelekea ndoa zetu kudumu. Na hii ni sehemu wallahi yaweza zungumzwa sana. Wanawake wameharibiwa sana, wakishasoma pia maskuli huko, wakisha wakarudi wajua sana, washaukwa sana, washafundishwa mambo ya haki sawa, 50 by 50. Kuna kitu kinaitwa mfumo dume, kwa wanakuja kupambana na mfumo dume. Hawa watu wametuharibia sana wake hawa na watoto wetu wa kike. Kwa anakuja ana kitu ni mfumo dume, ataka kupambana nao. Kila kitu huu ni mfumo dume. Mimi nimekuja hapa nimekuwa chombo cha starehe, mimi nimekuja hapa kutumikia wewe. Mimi pia nataka niwe na maisha yangu. Huyu kashafundishwa. Ndio maana hizi tabia mbaya zimekuwa ni nyingi. Naona muda kama umekwisha, muda wangu sana. Jambo la mwisho nitamalizia al-ijbar ala ziwaj au al-ijbaru ala ziwaj, ni kutezana nguvu au kutezwa nguvu upande mmoja katika jambo la kuoa au kuolewa. Kuna watu wana asabia. Mzee akisema tu nataka umuoe binti yule mtoto ami yako. Kuna watu wakiona ni binti ami, binti ami, binti khala, su binti khali, su kadha hivi kama hivi. Kwa mtu anakaoa tu kwa sababu akataka, lakini yule mwanamke sio type yake, kwa asukuma siku. Asukuma siku. Watu wasitezwe nguvu. Jambo la kuoa ni jambo la ridhaa. Si lazima mtu aoe kwenye kabila lake au aoe kwenye nasabu yake au aoe kwenye mji wake. Ikiwa mtu ameridhishwa na dini ya mwanamke, kuna uzuri ameutazama, ameuona, na mazingatio mengine baada ya kushauriana na wazee wake na kadha, kwa sababu wazee wana nafasi. Mtu anatakiwa aoe. Si kwamba wazee hawana nafasi, na wazee wana uwezo wa kushauri kwamba bwana, kweli umependa, lakini ile familia usiingie. Sasa wewe watakiwa pia uwe na uchunguzi. Mzee kasema hivi, mzee munsifu au mzee tu ana lake, mzee ni aswabia ya mtokota. Kwa vile mzee hapa ni mtu wa Tanga, hataki nioe kule Bukoba, wafuatilie. Ukiona mzee bwana ni aswabia tu, hamna kitu, hataki kusema tu kwa sababu unajua nitamvunja hoja yake. Fuatilia, ukijiridhisha wazee wako wana vigezo vizuri sahihi, wao wameona jua kuliko wewe, basi hebu rudi nyuma kidogo. Wazee wana nafasi ya kusikilizwa katika jambo la kuoa na kuolewa na ushauri wako, lakini wazee hawana nafasi ya kuteza nguvu watoto wao endapo pale wazee walipopaona watoto wao hawajaridhia. Hilo halifai, itapelekea ndoa hiyo kutokudumu. Kutokudumu kwa sababu mtu anafikia kabisa kumwambia mwanamke, mimi bwana wewe nimekuoa tu sababu baba alitaka, wazee wake, mimi wala sikuwa wewe, sio type yangu kabisa.
Na mwanamke pia kuna wakati hajasema hivyo, wewe umelazimishwa, tumenaye wala tuendane. Na nilikuwa na mtu wangu huko, basi tu hao wazazi na nini kadha. Hayo maneno hayo yashatoka sana katika vinywa vya wanandoa, kwa sababu watu walilazimisha ndoa. Nitaishia hapa. Ishafika dakika 35, ishakuwa na 8. Tosha. Tosha, sababu ziko nyingi. Sawa, nimeuona mkono. Kuna karahia nitazitaja kidogo kwa haraka, wa adamu tatabuq, kuchukia na kutokuendana, ambayo ile nimeitaja kati ya mambo ya khulu. Kuna mambo ya ifshaul asrar, kueneza siri za ndoa sababu. Kuna mambo ya kufanya haraka kwenye kuacha, mume akawa hana subra. Sababu nyingine ni tofauti ya kiumri inapokuwa kubwa kati ya mke na mume, yaweza pelekea hivyo. Mwanamke akawa haenjoy, kaozeshwa babu au mtu mzima, mtoto ana miaka 18 kaenda ozeshwa mtu ana miaka 60, 55, hata kuongozana naye au na tabu. Wanasema sio sababu wanaozuoni ya moja kwa moja, kijaweza pelekea. Kama mtu haenjoy hata kukutana na mashoga zake hawezi kusema yule mume wangu. Kwa maisha yake haenjoy kwa sababu kaolewa na mbabu. Kwani yule akutanazia ndio mumeo, mbona mbabu? Kwa kuta kaumia kisaikolojia. Na wakati mwingine babu aweza fikia wakati ikawa wahana al'azmu minni. Umeelewa? Huyu mtoto mdogo huyu, yapelekea viwezo katika sababu. Lakini adamu al-ishba' al-atifi, kuto kushibishana kimatamanio baina ya pande mbili, mke na mume, ima pande zote mbili au pande moja. Haya hitaji maelezo kidogo, watu kupewa maneno yao, na mtu hajali hisia za mume wake wala hisia za mke. Kuna pia jamii, ukioa mwanamke akupangia, mimi usitaki kunizalisha kama paka. Mimi kwa wiki mara moja au mbili. Sisi tushatoa hizo kesi, yani mwanamke apanga. Kuna wengine alala na kisuruali hataki mpaka aamue yeye. Kwa mwanaume apata tabu. Au wanaume wengine wao ndio hawajali. Ana mambo anaona yuko ashughulishwa nao au yamshughulisha kuliko mkewe. Kwa hizi ni sababu za pelekea. Au wale watu wa mirungi. Mtu anakula mrungi mpaka saa 7. Handa sasa imempanda na shati begani. Mwanamke akija saa 7 usiku, mwanamke gani atakubali tendo la ndoa hilo? Tendo la ndoa lina maandalizi. Kwa mtu kila siku hadi saa 7 ya usiku. Yeye ni mirungi na vijamvi. Wako wanaume wa namna hiyo. Haya tutakuja kuyazungumza kesho. Lakini kuna kupinga neema na mema anotendewa mwanamke. Hii ni sababu utaitaja. Kuna ile atarafu alladhi nashat alayhi almar'a, sikana sababu mwanamke alikulia katika maisha ya kifahari kwao, kwa wewe ukamuoa hali yako duni, na hao yanawakumba watu wengi wale tunolazimisha kuingia nyumba sio saizi yetu. Na kuna mtu mwingine yupo, kuna sema atakaingie hapo, unahangaika, yani atakaingie. Sasa umeoa mwanamke hawezi kufua, yeye kashazoea mashine ya kufulia, hawezi, achubuka mikono, mwenye sabuni za mchubua, na wewe mashine huna. Jamaa yangu, mwanamke hawezi kusonga ugali. Ana wengine wapenda kujitiatia, Mwisho mambo ya watu yawashinda. Kwa takiwa uwe makini. Mwanamke kila siku washazoea kula kuku, wewe mwenyewe kuku kwa mwezi sasa ingawa utampata mara hiyo, ka utampata au mpaka upate mwaliko ndo wala kuku. Na wanawake kuna jamii kila siku usiku enda nunua chakula. Ushawahi kuona? Na wake wengi wa Kimombasa, wa Kizanzibari, kila siku watoka sehemu wakale urojo, vijichips wamefunga basi. So wale wake zetu usiku atakupikia machapati, ataingia asonge ugali na nini akaongeza maji.
Wanawake hilo alipo baba. Kwa kila siku ubebe sekela. Maana hawa wa Kibontown wa Kariakoo hawa kila siku sekela. Ndio maana ukienda katika nchi za Kiarabu zile mataimu na kafeteria zile, yani katika kitu issue ni hoteli hizi katika nchi za Kiarabu. Foleni, ukuta foleni unachukua chakula kwa coupon, manake ni ishara majumba watu hawapiki. Sasa wewe watafuta mwanamke huyo jamaa wangu, utaumia. Lakini alghira, kuna wivu ambao ni ghira, baadhi ya wanachuoni wanasema sio wa kisheria, tutakuja kuutaja. Manake mwanamke ukiongea na simu mwanamke ana wasiwasi, ukifanya hivi mkeo akiongea na simu ongea na nani, ukija tutakuja kutaja. Hizi ni sababu zinapelekea watu kuachana. Nyingine ni mwanamke kupenda kuwa juu, yeye ndio awe atoa amri zote. Wako wanawake, ukioa mwanamke nyumba ndio kila kitu yeye, wewe kazi yako ni kuleta hela, lakini kila kitu apanga yeye. Ndugu zako pia kusaidia pia mpaka yeye aidhinishe. Huo mchele ampelekea nani? Hicho kitu apeleka nani? Yaani umechuma wewe lakini akuuliza. Hiyo ampelekea nani? Kwa yule ndo nini? Lakini kwao watu kwa mlango wa uani. Wako wanawake hawatakuja kuwataja. Atamarrudi, uasi. Na jambo jingine ni kutokujali, na watu hawajali wake zao wala mwanamke hajali mume. Wewe waja mwanamke ongea na mwanaume wala hujali, hujui nani uuliza wala kumsalamu umeingia. Mwanamke katoka uulizi, umemkuta nyumbani hayupo uulizi, na watu hawajali wao. Wenyewe hao wanaitwa wazungu. Utasikia mwanamke asema mimi mume wangu mzungu. Kisema mume wangu mzungu manake hajali, haulizi. Hizo sababu kama hizo zinapelekea ndoa nyingi kuvunjika. Kuingilia wazazi wawili baina ya pande, yani wazazi wawili kuingia kwenye ndoa ya wanandoa, baba au mama. Za ukaja nyumbani mtoto kaja chukuliwa na mama. Twende bana mume wewe ruksa nyinyi mmeolewa na wanaume wanatabu kani mpaka mtu apigwe simu. Wewe mwanangu mmekuzaa wewe pia nimwambie yeye. Waje yeye kachukuliwa na mama. Wako mama wa namna hiyo au baba wa namna hiyo. Hizi ni sababu zimepelekea. Lakini ziko sababu za kutokulazimu majumba. Kuna wanaume kazi yao safari, kiguu na njia, kila siku wasafiri. Au mwanamke kila siku afanya biashara, enda Zanzibar aleta matenge. Mwanaume kila siku kazi yake kulea watoto, mume mke kasafiri afanya biashara. Au mume kila siku yuko Dubai. Dubai mwezi mzima, akija ka siku mbili kasafiri tena. Hizi ni sababu zimepelekea hizi na nyinginezo.